E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na PCK. PCK bwana, hey. Na mimi nilijua tu jamaa lazima atajitokeza hapa. PCK bwana ameweza kuona kila ambacho nimetoka kukuletea. WEMA SEPETU bwana, sasa hivi tunafahamu ni mtangazaji wa Furaha FM na siku ya jana aliweza kuzungumza kwamba bwana alikuwa kwenye mahusiano miaka 3 iliyopita na mwanaume ambaye alikuwa hampendi kabisa, alikuwa hamuonei wivu, yani alikuwa yupo yupo tu.
Kiukweli nilikuwa sina wivu na huyu mtu.
Inawezekana.
Hata yani ni of course kwa sababu nilikuwa simpendi.
Yaani hata kama ni acting.
Yani nilikuwa simpendi huyu mtu.
Okay.
Na sio not so long ago, nahisi ni kama miaka 3 nyuma.
Sawa.
Nilishai kuaga yani nilikuwa nimeundergo loneliness kwa kipindi fulani.
Okay.
Alafu nikaja nikawa niko involved na this particular person. Tulikuwa tuko in the relationship for kama 6 months. 6 months nahisi 5.
Yeah.
Lakini huwezi amini huyu jamaa nilikuwaga simuonei hivyo kabisa.
So hivyo ndivyo ambavyo mwanadada WEMA SEPETU bwana aliweza kuzungumza. Sasa PCK bwana, hapa kuna mtu ambaye alimtagi, alimtagi PCK kwamba bwana PCK, WEMA SEPETU anasema alikuwa na wewe lakini alikuwa hakupendi hata kidogo. Aliyemtagi anaitwa Mwanahamisi Rashidi. Amekuja na kumwambia kwamba kumbe uli, PCK, kumbe ulikuwa hupendwi mpaka future husband ukaitwa mtoto wa last born sio wa nchi hii jamani. Anasema kwamba kumbe ulikuwa upendwi mpaka future husband ukaitwa. Anasema kwamba okay, sio ameandika ni moto wa last born sio wa nchi hii, lakini mimi nimesoma mtoto, kumbe ni moto wa last born sio wa nchi hii, kwamba WEMA SEPETU mpaka alimuita PCK my future husband, lakini kumbe alikuwa hampendi PCK. Bwana akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba why mpaka leo huwa anahangaika kwa kutuma watu wamuombee msamaha. So PCK hapa anasema mpaka leo WEMA SEPETU waga anatuma watu wengi sana waende kwake wakamwombee msamaha kwa PCK. Anasema please, msiwe mnanitagi kwenye mambo ya madanga wa Tabata, mimi nao ni mume wa mtu, yani mume wa Muhaya. Akaja akasema PCK, ila katika wanaume wote waliowahi kutoka na WEMA SEPETU wewe ndo wahovyo kuliko wote. Yaani umekaa kishamba shamba, una sura fulani vya kishamba. Uso ya ushamba usioisha. Alafu kama ulimtia nuksi hivi, yani ulipotoka wewe WEMA SEPETU akawa amepoteza nyota yake, nyota ikaanza kufifia. Yani kama ulikanyaga mdudu, anasema yani kama alikanyaga mdudu. Anasema I guess you are the worst mistake of her life. Yakaja akasema kama umeongea kitu nimekuelewa hivi blaza, kwa sababu kwamba wewe naye PCK uombwe msamaha kwa sura yako hiyo ya kushindia. Anasema mshamba wa Bunyezi sijui Kahengesa du. Yakaja akasema WEMA SEPETU akuombe msamaha wewe mwenye sura ya peke yako peke yako. Yakaja akasema kwamba wewe kweli ni mjinga. Anasema kwamba baidha ameandika matusi sana hapa. Kwa sababu kwamba muda wa kutukanana, muda wa kunitukana, aibu kausha vyombo kwanza huko wahuni waendelee na kazi. Anasema kwamba ukideti na hapa okay, wameanza kujitukana nani, lakini hivyo ndivyo ambavyo PCK amekuja na kufunguka kwamba bwana mpaka leo WEMA SEPETU bado anamtumia watu waende wakamuombe msamaha waweze kurudiana. Yakaja akasema walai unaweza oh, anasemaje walai WEMA SEPETU alikuwa na mambo mengi sana hapo katikati. Anasema kwamba alipita kwa Luis Munana, akapita kwa PCK, yule Roimodo wa kiume na wasiojulikana. Anasema kwamba WEMA SEPETU bwana kachangamka kweli kweli. Hapa anasema kwamba bwana WEMA SEPETU kwenye miaka hizo mitatu hapo nyuma zilizopita amepita na Luis Munana, akapita na PCK, Yule role model wa kiume na wasiojulikana. Yakaja akasema kwamba atakuwa ni yule PCK jamani, Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole by the way yeye amesema kwamba labda ni Idris Rutani, lakini watu wanasema sio Idris Rutani, ni PCK. Yakaja akasema mbona kawaida tu, hata mimi ilishawahi kunitokea hiyo. Niko na mwanaume lakini simpendi kweli kweli. Yakaja akasema acha uongo Wema, kwa sababu kwamba kamanga tu, kwamba kamanga tu aka hukumpenda lakini ulikuwa unalala naye. Yakaja akasema pia kwamba wanawake bwana kaa sasa hivi, anasema alikuwa hampendi, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema lakini anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo ndo asepenga sasa roho yangu, kwa sababu kwamba akamaliza tu hela zake maskini. Yakaja akasema makubwa haya, kwa sababu kwamba acha ujinga wewe. Anasema kwamba wewe uliliwa tu for 6 months. Anasema mjuba akapita vile. Anasema kwamba humpendi kivipi wanaume? Mwanaume hawezi penda kizembe within 5 months. Anasema wajuba mnasemaje jamani? Yakaja akasema kwamba mimi yule Mrundi bwana du. Yakaja akasema pia kwamba sasa hapo Idrisi amefuata nini jamani wakati ni Mburundi yule. Yakaja akasema kwamba njoo huku uone. Anasema kwamba nguo eti leo okay. Yakaja akasema kwamba kuna wakati tunatafutiwa kutukanwa kwa lazima, kwamba kwa wakati kuna wakati tunatafuta kutukanwa kwa lazima. Okay, so hapo hapa naona kama Wema Sepetu anatafuta kutukanwa kwa lazima, lakini yeye kaongea ukweli kwamba bwana alikuwa na mtu yule, lakini yule mtu hakuwa anampenda, so hakuna kitu kibaya ambacho akaweza kukizungumza, amezungumza ukweli wa moyo wake. Weka comment yako hapo chini, sida peta nayo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.